Aha. Ni siku nyingine, niko Goba Kinzudi. Goba Kinzudi, kilichonileta hapa ni kuwatangazia nyumba inayouzwa. Nyumba yenyewe ndio hii hapa. Hapa ndo getini kwake. So far nyumba bado ni mpya, haijawekwa geti tu bado. This is neighborhood. Hii ni barabara ya mtaa kama mnavyoona, umeme upo, maji pia yapo ya Dawasco. Hii ni barabara, nyumba yetu ndio hii, imeshapigwa fence, imebakisha geti tu la nje. Nikiingia hapa, hapa nipo getini, nikiingia hii ni compound yetu. In details, hii nyumba eneo lake lina ukubwa wa square mita 487. Square mita 487. Nyumba yetu ndio hii hapa. Umeona bana? Pana ameanika nguo kidogo, lakini square mita 487, kuna parking kubwa kama hii unavyoiona. Umeona parking hii? Hii ni parking ambayo unaweza kupaki gari kama 16 hivi, 15 16 hivi. Naongea with evidence, kwa hiyo mnaona anachokiongea. Mseme bwana DalaliMwanamke anatupanga. Mnaona parking ilivyo 487. Details nyingine, hii nyumba ina sifa zake, ina vyumba viwili vya kulala. Chumba kimoja ni master, jiko na public toilet. Kajumba fulani hivi classic simple, kwa wale watu fulani ambao hawapendi kukaa na majini ndani, yani unakuwa na nyumba kubwa, mwisho wa siku unaishi na majini. Kwa hiyo umeona bana, wale watu ambao wanapenda viramani fulani hivi vichabati, umeona? Hii ndio nyumba yetu. Huku sipo. Ukishaingia getini pale, umeona hii ndio parking yake hii. Parking ilipoishia paving kuna ukuta ambao unabidi ufunge sababu upande wa pili ni jirani mwingine. Ukuta unabidi ufunge hapa. Ukuta huu utanyoka hadi kwenye utalizunguka lile sim tank. Lile sim tank lipo ndani ya eneo la nyumba hii. Kwa hiyo ukuta utapita hapa hivi. Kama nilivyowaambia, nyumba ndio hii. A beautiful house. Kajumba fulani hivi classic, katamu, Goba Kinzudi. Umeona bana? Hii nyumba bana, ukiangalia tu the way ilivyo, muonekano wake, umeelewa? Sina jingi la kuongea, ngoja niwapeleke ndani. Kija hapa unapanda ngazi, ipo juu, kwa hiyo ukikaa juu unakula upepo fulani hivi, alafu hapa kuna balcony, umeona balcony. Kwa hiyo ukiwa ushapanda ngazi unaona parking space pale nzuri, ndugu jamaa na marafiki, umeona getini pale. Then mimi nadhani niingie tu ndani. Imejengwa kwa kutumia material za classic, umeelewa bana. Ukiingia tu hapa kulia kwako ni jiko. So far ambacho kimebakia hapa ni kufix zile kabati za jikoni, kitchen cabinets yenyewe mnaita, ambao mmefika fika chuo. Sisi tulioishia la PDF tunasema tu makabati ya jikoni kwa lugha nzuri ya Kiswahili. Ukigeuka hivi, this is sitting room. Guys, niliposema kajumba fulani hivi kazuri, kapo simple but wow. Vile vidamani mnavyoviona vya wow ndio hiki. Sitting moja nzuri kabisa, gypsum safi kabisa, lights za kutosha. Umeona bana? This is sitting room. You see this one? This is sitting room. Sitting room ni kubwa, kuna hewa, kuna dirisha moja ukikaa unaona mtu anavyoingia pale, umeona? Then ukija hapa kulia tena ni chumba cha kwanza cha kulala. Umeona? Chumba cha kwanza cha kulala ndo hiki, this one. Umeona? Chumba ni hiki hapa. Chumba cha kwanza cha kulala. Of course hii ramani mimi mwenyewe tu dalali nimeipenda. Najenga lakini nimeipenda vile vile, nahitaji na kazi nayo. Itabidi nikaongee na bosi vizuri baadaye alionipa kazi ofisini kwangu, DalaliMwanamke Real Estate Company Limited, nimuuzie nyumba yake, anipe hii ramani katika sehemu ya malipo yetu pale, na mimi niweze kupata hii ramani. Nimeipenda. This is public toilet. Hapa kuna sinki la kupigia mswaki. See this one. Unaona sinki, then toilet yake ndio hii hapa. Hii ndio public toilet. This is public toilet. Kuna shower hapo nzuri kama mnavyoona. This one. Then ukigeuka, yani kajumba fulani hivi pa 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 umemaliza. So unakuwa pa pa mpaka ukiongea unasikika huko juu, maana unaishi na majini yani. Ukija hapa, hii ni master bedroom.
This is master bedroom, au tunapenda kuita chumba cha mwenye nyumba, chumba cha mlipa kodi, chumba cha mtoa pesa, chumba cha mwacha hela ya kula. Unaelewa eh? Chumba cha aliyetembelewa mjini. Kwa hiyo ndio hiki. Umeona bana? Hii ndio master kubwa kabisa. And hii ndio toilet yake. Hapa kuna sinki moja ya kibabe. Yaani nyumba fulani ambayo imepewa vitu fulani classic, kipo classic kijumba lakini kimeshiba. Umeona? Alafu dalali anayetangaza nyumba yenyewe ipo classic 12 Pro Max 516 ndio inakushutia video hii. Kwa hiyo kila kitu ni classic kuanzia nyumba, dalali, materials zilizotumika kwa mwenye nyumba, unaona eh? Choo classic. Mnajua bana, mkishaona hizi sinki mnafahamu ni sinki za shilingi ngapi. Unaelewa bana? Sema tu ndo mipango tu mjini. Sisi tunapanga na Mwenyezi Mungu naye anapanga. Ndio maana inatokea mtu paka anaamua kuuza nyumba, mambo mengine yaendelee, ila hakuna mgogoro, hakuna sijui nini na nini, hapana. Kimfaacho mtu chake. Kwa hiyo nadhani mmeona upande wa toilet yake ambayo ni master huko. So far mimi natoka, nitarudi kutoka tu hapa kama nilivyowaambia. Sitting hii hapa, umeona eh? Kitchen kule, chumba cha kwanza cha kulala, public toilet, master bedroom. Kija nje, nataka nipite nyuma ya nyumba ili muone. Unaona? Kwa ukishuka hapa unakuja nyuma. Nashuka sasa kwenye ngazi hapa like this. Unaona? Ukishuka hapa, this is our house. A beautiful, beautiful, beautiful house. Beautiful house. This one. Unaona bana eh? Hiki hapa. Kijumba chetu umekiona? Wow. Wow. Wow, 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 wow. Hichi hapa mzigo mzima huu hapa. Pita nyuma huko na kuja na this is bomba la maji ya Dawasco. Unaona eh? Connection ya maji ipo still. Huku ndo kwa nyuma. Itaki ya maji. See this one. Kwa hiyo kwa huku nyuma kuna fence ya kufunga na kule. Then unakuwa umemaliza. Pita hivi, hapa ni public kidirisha chake, hiki ni pub, hii ni master bedroom toilet yake, alafu kuna reserve tank huku nyuma. Umeona this one. Sasa huu ndo mpaka wa kuja huko, ile fence ikitoka kule inakuja hadi hapa. Niliwaambia inazunguka nyuma ya tank. Sim tank ipo ndani ya eneo au ipo ndani ya nyumba. Iko sehemu iko ndani ya biashara yetu. Kwa hiyo nimerudi kwenye eneo letu hapa, nipo ndani. Nitarudi hapa, narudi parking. Umeona bana? Hapa narudi parking, then nyumba ndo hii hapa. I'm about to sign out this video. Mliopo nje ya nchi, najua mnapendaga vitu vizuri kama hivi, lakini ndugu zenu wanawaangusha mnaowatuma kuja kuangalia. Jamani, mimi nikionyesha video unayoiona ndio nyumba ilivyo. Kwa hiyo unayemtuma asije tena kuwa sehemu ya biashara, maana wana tabia zao fulani hivi, biashara imekaaje? Sasa umetuma kuja kumwangalizia ndugu yako, mfanyie biashara, biashara inakaaje nini? We dalali ndugu. Vile vile naileta hivyo hivyo hata kibongo bongo. Kwa hiyo nahitaji nipigiwe simu na watu ambao wanajielewa. Sitaki kupoteza muda na watu kupigiwa simu na watu wasiojielewa. Vile vile napenda tu kuwakumbusha msisahau kufollow page yangu ya DalaliMwanamke Project. Kuna mradi pale wa Bagamoyo Fukayosi umeshaanza, unaendelea. Kwa hiyo muendelee kujipatia pia huko viwanja vya bei nafuu kwa bei ya milioni 1.5, square mita 400, mita 100, mita 300 kutoka barabara ya lami Bagamoyo Fukayosi. Hapo kwenye Pay Partnership nimeweka account hapo DalaliMwanamke Project, gusa hiyo hapo, ingia follow account, updates mbalimbali utaendelea kuzipata. Vile vile usiache kunifollow, kusubscribe my YouTube channel. Gusa linki kwenye highlight hapo ya YouTube, itakupeleka YouTube, uta subscribe YouTube channel. Vitu vizuri kama hivi vinavyokuwa vinakuja visikupite, unakuwa unapata notification kwa haraka. DalaliMwanamke Real Estate Company, karibuni sana. Goba Kinzudi ndio nyumba yetu hiyo hapo, bei nimewekea hapo.
Alamsik.